Jamani, hamjambo? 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 Habari ya siku nyingi. Habari ya Uvinza. Mko vizuri? Mmefurahi kuniona? Hebu tupige makofi basi. Asante. Habari za Uvinza, mnaendeleaje? Jamani, mimi naitwa Simon Sirro, wengi wananiita Kamanda Sirro. Ndiye mkuu wa polisi Tanzania. Sasa makofi. La kwanza nimekuita kuwasalimia. Hali ya usalama wa nchi yetu bado ni shwari. Shida ni hii kama ulivyoona, hii alikuwa Mo ametekwa, baadaye wamepatikana. Lakini tuna shida, askari wetu walikwenda huku, mlisikia. Walipigwa mishale wakafariki. Lakini kimsingi na baadhi ya raia nao raia wema waliuawa. Kwa hiyo tumekuja kupeleza kuhakikisha kwamba tunakamata wote waliohusika na kuwapeleka mahakamani. Lakini jambo kubwa ndugu zangu ninalozungumzia ni swala la utii wa sheria bila shuruti. Usivunje sheria bila sababu. Sasa waliofanya haya mauaji hata waende wapi lazima tutawakamata. Kwa hiyo kwa kweli nilikuja kuangalia kwa nini mauaji yametokea na namna gani tunafanya mambo ya hovyo hovyo yasitokee tena. Lakini shida tulionayo sasa hivi wa Tanzania kubwa ni mambo makubwa kwa upande wa Kigoma. Swala la kwanza ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Na hii nimesema tutakuja na operation kubwa kupambana na hao majambazi ambao wengi wanatoka nchi jirani wanakuja kutuletea shida katika mkoa wetu. Sawa sawa jamani. Lakini lingine nilosema ni swala la mauaji. Mkoa wa Kigoma una shida ya mauaji, mauaji yanayotokana moja, anasema kwa sababu ya ulevi. Mtu amekomelewa anampiga mke wake anamuua. Lakini lingine anatokana na wivu wa kimapenzi. Eti akapata mke wake amechopoka kidogo, akapata mtu mwingine anamuua. Mimi nikasema huo ni ushamba na huo ni ujinga. Wakina mama mnanielewa? Kama umechopoka bahati mbaya, kama ameona hufai akuache, unamuua wa nini? Kwani wakina baba mnapochopoka nani anawapeleka anawaua? Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo nayo ni kitu kunatupa shida. Nimepita kuambia ukifanya hivyo, hata kama umemuua umekuta njemba na mke wako, utafungwa, utanyongwa. Umeona mke wako hana maadili, achana naye, tafuta mke mwingine. Sawa sawa ndugu zangu. Wana Uvinza mmenielewa? Lakini lingine huku shida na kubaka. Ubakaji, msichana yote kuanzia miaka 18 kwenda chini hatakiwi kuingiliwa na mwanamume yoyote. Ukifanya hivyo unashtakiwa na adhabu yake ni maisha, kifungo miaka 30 au maisha. Sasa nyinyi njemba, shida yenu nini? Wakina mama wapo saizi yenu, shida yenu nini? Kwa hiyo kumekuwa na matukio haya ya kubaka mengi, lakini haya yote ni kwa sababu tukienda kwenye misikiti, tukienda kwenye makanisa, wajaribu viongozi wa madhehebu kuhubiri kuhusu hiyo. Lakini naamini tunakwenda.